Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Yepa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda nita Edo Master, utakuja kosea bwana au vipi? Mbele ya skrini za Benety Media kuna warembo kama unavyoona, mapiskali wamepoa, na tutajua ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka leo wazungukie kwenye skrini za Benety Media. Kama ndo first time kutembelea hapa, subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Nyuma kamera niko na director Zege. Mambo?
Poa.
Uko poa? Harakati zinasemaje?
Poa.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Ya upoaji fulani hivi.
Yeah.
Au sio? Ya mbele ya yote kwanza tuanze kufahamu kwa majina, labda unaitwa nani?
Gilene.
Unaitwa Gelene.
Ndio.
Jina zuri sana. Ya tuanze hapa kwa Gelene bwana, au vipi? Leo ni first time kutembelea Benety Media. Kwanza unajisikiaje leo kuhojiwa na Benety Media?
Furaha sana tu.
Furaha.
Ndio.
Nakubali sana. Tutarudi huko, ngoja kwanza nije kwa Bimdada hapa, Bimdash au vipi? Mtoto amepoa, ametulia. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Harakati zingine zinasemaje?
Salama.
Ziko poa.
Uhakika.
Ya umependeza dadangu.
Asante.
Au sio?
Yeah.
Ya tungependa kufahamu majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Lizi.
Unaitwa Lizi.
Yeah.
Jina zuri sana.
Asante.
Ya Lizi waga sio mtu wa mambo mengi bwana, vipi?
Uhakika kabisa.
Uhakika. Sema nimeona mkononi umeshikilia simu fulani hivi ya bei kali bwana. Labda simu hiyo hapo ilichukua shilingi ngapi Lizi? Maana naona hapa hela ipo hapa kwa Lizi.
400,000 tu.
400,000. Sio mambo mengi sana.
Hamna.
Au sio?
Yeah.
Lakini pesa ipo hapa.
Boss bana.
Boss. Au sio?
Yeah.
Ya ngoja nije tena kwa Gilene bwana au vipi? Tungependa kujua au vipi kwa Gilene bwana. Tunaona umependeza kwanza, ngoja kwa nikusifu, umependeza.
Asante.
Au sio? Ya tungependa kujua sababu ya sisi tuko hapa kwenye Benety Media. Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka sisi tu hapa kwenye Benety Media?
Tunaandaa sherehe yetu.
Ndio.
Tunagawa kadi leo.
Ndio.
Sherehe yetu itafanyika tarehe 19 mwezi wa 9.
Ndio.
Siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Ndio.
Ya tuzungumzie hiyo sherehe bwana, au vipi? Ni ya kwenu nyewe wawili au ni kuna kundi ambalo limeandaa sherehe hiyo hapo?
Sherehe yetu ni ya grupu.
Ndio.
Ndio.
Ya na grupu hilo hapo linaitwaje? Tungependa kujua jina la grupu hilo hapo na vile vile tungependa kujua mko watu wangapi kwenye grupu hilo hapo?
Grupu letu linaitwa L3 Girls.
Ndio.
Together We Can. Ndio.
Ya ina watu wangapi?
14.
14.
Ndio.
Ya mara nyingi waga naelewa kuwa watu wakiunda group hapa Checheni au vipi? Waga ikosaji watu wa mambele bwana au vipi? Kwenye kundi hili hapa watu wa mambele ni watu kama wangapi hivi?
Tuko na mabosi lady wanne.
Wanne.
Ndio.
Ya tungependa kuwajua maboss lady wetu bwana ambao wamesimamia swala hili hapa mpaka leo tufanye sherehe.
Kwanza wa kwanza ni Mrs.
Ndio.
Day.
Ndio.
Jina lake Clara. Yeah. Wa pili Angel.
Ndio.
Wa tatu Mama Junior.
Ndio.
Na wa nne Blandine.
Ndio.
Mama Lao.
Au sio?
Ndio.
Ndio hao. Ya tungependa kujua sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka mfungue group hili hapa, na group hili hapa linajihusisha na vitu gani hasa sana?
Si group letu ni la madada tu wa kijiji chetu.
Ndio.
Tunasaidiaga wasiojiweza, mayatima, wajane.
Ndio.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Ndio.
Ya ngoja kwanza nije tena hapa kwa Liz Queen au vipi? Tungependa kujua zumuni ya kundi hili hapa kufunguliwa. Labda ni kitu gani ambacho mliona mkae chini mpaka mfungue kundi kama na hii?
Ya zumuni kabisa la grupu letu kabisa.
Ndio.
Cha kwanza ni wadada wanaojiamini.
Ndio.
Tuko na hapana, sisi wadada tunaojiamini hatuwezi tukakaa hivi, bora tuweke group letu. Ya vitu kama hivyo.
Ya labda group hili hapa lilifunguliwa mwezi gani?
Ili group mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tarehe 19.
Tarehe 19.
Ya siku kama na hiyo ya sherehe.
Ya sherehe.
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya tena happy birthday ya group hili hapa bwana.
Hakika kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ya mpaka sasa hivi matukio kama haya ya sherehe na ya kugawa Vitu baadhi kwa wasiojiweza na watoto yatima. Labda michakato hii hapa mshawahi kuifanya hapo kabla au hii hapa ndo mara ya kwanza?
Ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Ya, na kuona una kadi mkononi bwana au vipi? Ila sijajua ambacho kipo ndani, lakini naelewa ni kadi hizo. Labda hizo kadi zimetufuatia nini hapa? Tunaenda tunazunguka kuwapa watu kadi au vipi?
Tunazunguka kuwapa watu kadi.
Kuwapa watu kadi.
Yeah.
Ya, labda waalikwa sasa mazumuni kwenye sherehe hiyo hapo wamelengwa watu gani?
Hapa kuna single na couple.
Ndio.
Yeah. Watu tu wa kawaida tu.
Watu tu wa kawaida.
Yeah.
Tuzungumzie kadi hizo hapo vipi? Kuna kiingilio kwa kadi hizo hapo au?
Hamna, hakuna kiingilio. Ila zingatia zawadi kwenye sherehe yetu.
Zingatia zawadi.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Asema jina lenu ugumu sana kulitamka bwana. Labda ningependa tena hizi anitamkie nalo vizuri. Au utaweza? Ngoja nije kwa tungependa kujua bwana CEO wa kundi hili hapa yuko wapi? Yuko hapa hapa Checheni au yupo USA?
Yupo USA.
Yupo USA.
Ndio.
Labda CEO ni nani?
Clara.
Clara.
Ndio.
Ya, kwa hapa vipi? Hakuna labda msimamizi yoyote yule ambaye anasimamia kundi hili hapa kwa hapa nyumbani?
Mimi.
Wewe. Wewe ndio CEO.
Ndio.
Ya, tungependa kujua bwana au vipi? Mchakato huu hapa kwa sherehe au kugawa mazawadi kwa wasiojiweza. Labda sasa hivi inakuwa ni mara ngapi mpaka mnafanya kitu kama hichi?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Nakubali sana. Yes. Tuzungumzie tena kwa wale ambao walianza kipindi mwanzo hawakusikia ambavyo uliwaambia kuwa sherehe hii hapo itafanyika mwezi gani na kundi lenu linaitwaje? Anacheka.
Tarehe 19 mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa Mbala Stago.
Mbala Stago.
Ya L3. Ndio.
Basi poa, tuingie kwenye mchakato wetu bwana, kwa sababu huku Rizi aliniambia kuwa tunaenda kugawa kadi au vipi? Tunaanzia wapi?
Tunaanza kwa mwenyekiti wetu wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji?
Ndio.
Director wangu, kama ulivyosikia wanakuambia kuwa wana kundi lao bwana, na tarehe 19 mwezi wa 9 ndio siku ya tukio ambao wana sherehe yao kubwa. Na hapa tunaenda kwenye mchakato wa kugawa kadi bwana. Tunaanza kwa kiongozi wa kijiji, Director Zege, twenzetu. Kama unavyoona safari ndio imeanza. Sisi hao mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumewasili kwa mkuu wa kijiji bwana au vipi? Na ndo tunaingia getini kama unavyoona, niko na mabim dada au vipi? Wanakuambia ni madada ambao wanajielewa mambo yao, sio ya kitoto bwana, wanafanya vitu vikubwa au vipi? Ukiwacheki tu na umri wao ambao wanafanya vitu vyao ni vitu vikubwa sana, ni vitu vya kujivunia mabimdada kama hawa kufanya vitu kama na hivyo au vipi? Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa haujakosea bwana au vipi? Na hapa tumefika kwa mkuu wa kijiji.
Twende, twende, twende.
Yeah.
Twende.
Kama unavyoona bwana, tushafika kwa mkuu wa kijiji au vipi? Na ndo tumewasili nyumbani kwake, alikuwa ametoka ndani, sasa hivi tunaona ndo anakuja na mabimdashi kama unavyoona hapo ametulia kwa mkuu wa kijiji, na tunakuja kumpa kadi bwana ya siku hiyo hapo ya sherehe yetu bwana au vipi? Ya, kama unavyoona bwana, ndo nampa bimdada mic kwanza aongee yaliyotuleta bwana. Mic hapa.
Nishike. Devile za asubuhi.
Usishike.
Salama. Hamjambo?
Jambo.
Hatujambo.
Wazima?
Tuko sawa.
Wazima kabisa.
Ongea sasa mimi.
Unamwogopa mkuu wako wa kijiji?
De village wangu.
Mwambie kilichotuleta.
Kile kilituleta hapa de vile ni ile taarifa yangu nilikuleteaga kuhusu sherehe yetu. Kwa hiyo nimekuja kukupa kadi 19 mwezi wa 9.
Ya, labda Devile anajua kuhusiana na kundi lenu.
Anajua, tushamwelekeza kila kitu.
Anajua. Yeah. Na anajua kuhusiana na kazi ambazo mtakuwa mnazifanya nyinyi kama kundi la girl silijui labda lirudilie.
Anajua hatuwezi tukafanya kitu bila kumshirikisha.
Bila kumshirikisha. Yeah.
Tukianza kitu lazima tumshirikishe kwanza, ndo mengine aendelee.
Yeah. Ngoja kwanza niongee na mkuu wa kijiji hapa au vipi? Habari za asubuhi mzee wangu.
Mimi niko mzima kidogo, za kwenu?
Za kwetu tunamshukuru Mungu kabisa. Asubuhi ya leo imeanzaje?
Asubuhi ya leo tugali salama tu.
Salama. Ya, tuzungumzie kwa situation hii hapa ambayo kundi hili hapa au wanajamii wako ambao walichukua hatua ya kuandaa kundi fulani ambalo ni zumuni la kuwasaidia wasiojiweza na watoto yatima. Kwanza baada ya kuja kuambia kundi lao limejibezi kusaidia wasiojiweza na watoto yatima hapa kijijini, ulijisikiaje mzee wangu?
Ndiyo, niliona watoto wamefika hapa siku moja, wakanikutana niko hapa, wakanambia habari kwamba sisi tuna kikundi chetu kama cha watu 10 na ngapi hivi.
Ndio.
Basi wakanielekeza, nikawaambia kwamba karibu tena, maendeleo ni kawaida na maendeleo kisha upendo kwanza, mupendane. Mkishapendana ndio kitu cha muhimu. Maendeleo ni vizuri kwa juu, ni kama vile ni kuhamasisha jamii na wenye wasiojiweza na wayatima pia.
Ndio. Ndio.
Nikwambia sio, karibu muje tu, mtanikutana niko hapa, lakini kidogo nafaa kujitambulisha.
Ndio.
Msamani kidogo, mimi naitiwa Munganga Kasalalu Kandamiza, di village wa L ya tatu,
Ndio.
na hapa ndo nyumbani. Cha muhimu mkuwe na heshima, cha muhimu mupendane, cha muhimu musikuwe na chuki kwenye roho, musipendane ya unafiki, pendeni au mupendane kwa umoja na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Ya, na labda una lolote lile la kuwashauri mabimdada hapa, kwa sababu aliniambia katika kundi hili hapa hakuna wanaume, ni watoto wa kike tu. Labda una lolote lile ambalo unaweza kuwashauri wewe kama mkuu wa kijiji hichi hapa.
Kushauri kwangu ni kwa kusema kwamba inafaa kuwa mchanganyiko, ndio kitu cha muhimu.
Ndio.
Mchanganyiko ni vizuri kwa juu, itakuwa vizuri na itakuwa na baraka kubwa. Hauwezi kufanya kikundi kimoja kikakuwa wanawake tu au wanaume wakakosa, hapana.
Ndio.
Hivyo havikuwaki. Mnachanga, mnakuwa mchanganyiko, msikuwe kama vitu kujipendelea ni vibaya sana.
Ndio.
Mnafaa mwe wote mkuwe mchanganyiko. Ukifanya kikundi cha wewe mwanaume na mwanamke hayupo, haikuwaki sawa, haikipendezi.
Ndio.
Lakini cha muhimu mkifanya mkichanga mtapendeza.
Ndio. Ya, na siku hiyo hapo wamekuletea kadi, tutarajie kumuona kabisa kiongozi wa kijiji yupo kwenye sherehe hiyo hapo.
Ndiyo nitakuja, lakini unajua sisi kama sisi watoto ndani watu wa serikali tunakuwaka na tatizo kidogo. Unajua nitafika, nitaikaa muda kidogo. Ile muda kidogo ni kwa fanana kwa kusema kwamba kutaweza kutoka vurugu, wewe ukakuwa kama shahidi.
Ndio.
Ile ni makosa kwa mwenyekiti. Nitafika pale, nitaongea chenye niko nacho mtanipatia, au chenye niko nacho tawapatia. Na pale muda fulani mimi natoka tu. Natoka pale nakuja kuikaa nyumbani. Kama mna tatizo nakuwa pale msecurity yenu tu, usalama, msifanye fujo, mnafaa kuwa utaratibu mpaka sherehe ikamalizika polepole na inaisha.
Ndio. Asante sana mzee wangu.
Ndio nimeshukuru hilo kwa mwe kufika hapa, nimeshukuru sana, na tupendane, tuko pamoja sisi wote.
Ndio. Asante sana. Ya, kama ulivyosikia ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tulikuwa kwa De Village bwana, mkuu wa kijiji hapa cha L ya tatu au vipi? Na sasa hivi tunataka tufunge safari twende kwa mwingine mwalikwa special sana ambaye wamemwandalia kadi yake hapo bwana au vipi? Director Zege, cheza na mimi. Mimi naitwa Roy OG au vipi? Safari ndio hiyo hapo. Ya, tumetoka kwa mkuu wa kijiji bwana au vipi? Tunaingia kwa mtu mwingine special ili kupata kadi yake bwana, ili siku hiyo hapo ya tarehe 19 mwezi wa 9 wawasili kwenye sherehe hii hapa ambayo mabimdada wanaojielewa bwana Wamefanya kitu chao kikubwa bwana, na jamaa tumemkuta ofisini hapa au vipi? Mwite.
Odi.
Karibu.
Toka huko abenu.
Mzee yupo kazini.
Tuko sawa.
Niko sawa, karibu.
Ya, toka.
Inakuwaje mzee?
Shwari.
Mishe vipi?
Akwema.
Ah, naona upo job bwana.
Bado tunatafuta hela za kuonga.
Au sio? Mike hapa.
Su Foundation.
Yeah.
Tunakuja mbele yako. Tunakuja kupa kadi
Ndio.
ya group letu la L3 Girls Together We Can.
Ndio.
Ndio. Lizi mpe nani?
Lizi ndo anashika za masingo.
Ndio.
Mimi siko single.
Upo single.
Rudisha sasa.
Siko single. Ni mchanga.
Karibu.
Yeah.
Zingatia muda, zingatia zawadi, zingatia kupendeza pia.
Kipenzi kinaingia.
Sio mbaya.
Ngoja labda una lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na situation hapa mabimdada wa kijiji chenu kuja kupa kadi ili kuwasili kwenye sherehe yao hiyo hapo.
Ya kwanza moja ni heshima na pia ni kuonyesha jinsi gani wananikumbuka na bado wananithamini. Kwa kuwa mimi ni mtu wa kwanza, mimi ni mtu wa karibu sana ambao nawafanyia maunyama. Nafikiri siku hiyo wakipenda nitakuwa nimefanya moja mbili tatu, unajua wazee wa kodi.
Yeah.
Ila shukrani sana na nimepewa kapo. Hii ni kapo hii. Kwa wenyewe wajipange kwa kupendeza. Kwa ni Su Foundation afu nakuja na kapo yangu.
Au sio?
Lazima niwanyooshe.
Nakubali sana mzee wangu.
Au hakika sana.
Au sio?
Sana.
Ya, kama unavyoona bwana, huyo nayo ni mtu wa kwanza kupewa kadi baada ya kutoka kwa kiongozi wa kijiji, na sasa hivi tunaenda tena kwa mwingine mtu ambaye anatakiwa apate kadi yake bwana. Tupo kwenye msafara. Ya, tunaingia sehemu nyingine bwana, vipi kumpa mtu mwingine kadi. Huyu hapa anaweza kuwa mtu wa pili kutoka kwa kiongozi wa kijiji, na tukafika kwa Sunzu Foundation. Sasa hivi tumefika kwa Blaza. Sasa tunaingia kimya kimya jamani, pigeni hata hodi.
Hodi.
Karibu. Kama unavyoona Blaza mwenyewe ndio huyo hapa ambaye tunakuja kumwasilishia kadi yake bwana. Mike kwa Gilene.
Ya, kama unavyoona tumefika kwa Mbala Stago.
Yeah.
Sehemu husika kwenye kushiriki.
Hapa ndo ambapo atakuwa sherehe yetu hapa.
Ndio, hapa hapa.
Yeah.
Kwa Mbala Stago. Kadi tukupe singo tukupe nani?
Nipatie tu.
Kupe? Tukupe singo. Mtu wake ako
Anaitika.
Tarehe 19 mwezi wa 9. Zingatia zawadi, zingatia kupendeza.
Au sio?
Uhakika.
Labda Blaza una lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na situation hapa na mabimdada kuja kupa kadi hapa ya sherehe yao.
Ya, lazima kwanza niseme hongera sana na shukrani sana, maana wanazidi kutambulisha baa yangu. Kama wanakuja kuwekea sherehe yao hapa kwangu ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hongereni tu na kazi njema.
Asante sana Blaza.
Haya po.
Kama unavyoona bwana, tumemaliza mchakato huu hapo. Tunaelekea pengine kugawa kadi. Director Zege kana mimi naitwa Roy OG au vipi?
Ilienda wapi?
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, tumefika kwa mwaliko mwingine tena bwana, au vipi? Mike kwa Gilene bwana. Hii sio ya kwangu.
Vipi yani?
Ah, shwari.
Uhakika upo?
Hakika kabisa.
Vipi hali kabisa uhakika?
Ah, tunapambana gadi na bless.
Oh, sawa. Sisi madada ya hapa. Natujua.
Nafahamu sana.
Kuna jambo letu. Namba 9. Kuna madada. Single kwa. Wewe vipi mwanangu na wewe?
Zingatia zawadi.
Zingatia kupendeza.
Uhakika. Yaani haya usiakose.
Ah, sio mbaya. Hiyo ndio kauli mbiu bwana.
Yaani hakuna kingine.
Labda lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na sherehe hapa au situation hapa kuja kutoa kadi. Ndio. Kwa upande wangu ningetaka kujua, angalia kwanza kamera ndugu yangu.
Yeah. Anayeongea mbele hapa ni mtu kama Zobe.
Zobe kama Zobe.
Mtoto mdogo mwenye wa kwake ni. Yeah. Sherehe kadi nimepokea.
Yes.
Ndio. Uhakika lazima niwepo.
Kabisa.
Ndio. Kama ulivyoniambia kupendeza lazima. Ndio, na kitu ambacho nitawaomba dada zangu, sheria ichukuliwe hapo utakapofika, maana kuna zile unakuta mtu anafika kwenye sherehe viti nini, kuna kuja kuta uhakika, labda naweza nikasoma kadi hapa na kuja kusikia nimesoma hapa vitu hivi vitakuwepo, kufika pale havipo kama ilivyoandikwa hapa. Kwa itabidi mzingatie mnavyoviandika hapa au ambavyo mmeviongea nyinyi.
Ndio.
Ndio.
Nakubali sana mshikaji wangu.
Ndio, pamoja sana.
Zobe sana.
Ndio.
Zobe.
Ya, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, safari yetu ni ya kugawa kadi bwana, au vipi? Nikiwa na mabimdada wanaitwa L3 Girl au vipi?
We can.
Ya, kama unavyoona bwana, ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Tumefika sehemu nyingine ya mwaliko rasmi kwenye sherehe hiyo hapo bwana, au vipi? Na hapa niko na Power. Walio wengi na nahisi wanamfahamu. Anaitwa Power. Mike ni kwa Gilene bwana.
Vipi hali?
Safi kama kawa.
Poa. Nimekuja mbele yako. Nimekuja kukupa kadi kwa heshima
Angalia kamera, angalia kamera. Ndio.
ya sherehe yangu ya L3 Girls Together Weekend.
Ndio.
Ya, tuna jambo letu tarehe 19 mwezi wa 9. Ndio.
Ndugu kaka Derek.
Brother, angalia hiyo hapo utasoma ukiwa peke yako bwana. Labda una lolote ile la kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa mabimdada.
Basi mimi niseme tu nashukuru sana, lakini pia nimejiona ni kati ya vijana ambao wanathaminika kwa kuweza kunifuata na kuweza kunialika.
Ndio.
Tutafika na tutasupport.
Au sio?
Asante.
Nakubali sana mzee wangu.
Haina noma kaka.
Ya, kama unavyoona
Pendeza na zingatia zawadi.
Hivyo vitu vimeisha. Maana yake kupendeza ni vitu vyangu.
Imeisha hiyo.
Haina noma.
Ya, kama unavyoona bwana, tunaenda sehemu nyingine kupeleka kadi bwana, au vipi? Hapa tunatoka kwake. Tumefika kwa mwaliko mwingine bwana, au vipi? Kama unavyomuona brother, mimi mic sio ya kwangu bwana, mic ni ya Gilene kuhusiana na mambo mengine yote ambayo yanaendelea.
Za asubuhi Baba Kinge atakuwepo.
Mara mwingine ni feki.
Nipe kadi.
Mpe kadi, mpe kadi, aishaelewa kila kitu.
Nzuri, sio hizo nyeusi.
Mpe kadi wala.
Kadi baba.
Hapana no.
Ya. Kwenye sherehe yetu zingatia muda. Zingatia mavazi, zingatia zawadi.
Zawadi kawaida, mavazi sina mavazi. Si nimevaa hivi.
Kupendeza.
Yaani wewe
Ah, poa, haina noma.
Ya, labda lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa kupewa kadi brother.
Tutakuwepo tu, tuje wengi.
Tuje wengi.
Eh.
Nakubali sana kaka.
Haina noma.
Ya, ndugu yangu, au sio?
Kingi.
Tunaelekea tena sehemu nyingine kwenda kugawa kadi bwana, au vipi? Mwaliko mwingine huyo hapo bwana, au vipi? Mike sio ya kwangu, ni ya Gilene. Kila chochote kile ambacho ni cha kuzungumzia kuhusiana na situation hapa sherehe yao, Gilene ndo anaelekeza na kumpa mtu yoyote yule ambaye wamemtaji kwenye sherehe yao hapa kadi bwana. Mike ya kwako ya.
Za asubuhi. Tumekuja mbele yako dada, kama mnavyomuona Kupendeza sio shida zake.
Ndio.
Yeah. Tumekuja kupa kadi ya mwaliko. Tuna uzinduzi wa group L3 Girls Together Weekend tarehe 19 mwezi wa 9 kwa Mbala Stago. Zingatia muda, zingatia na zawadi, kupendeza hizo sio shida zako. Hiyo ni kawaida yako.
Ya labda lolote la kuongea bana.
Haya, nimeshukuru. Chochote kile mtakiona mtapata.
Au sio?
Ya.
Ya mguu wangu, mguu wa Gilene, mguu wa Rizi, kwa kugawa kadi bwana, au vipi? Tupo kitaa. Tuna ya mwingine mwalikwa huyo hapa bwana, au vipi? Mike ni ya Gilene, sio ya kwangu.
Za asubuhi.
Sogea hapa, sogea hapa bwana, sogea hapa ili sauti zenu ziwe zinaingia kwa pamoja.
Tumekuja mbele yako Azadi kama Azadi.
Wapi Azare?
Kama mnavyomuona atakuwepo.
Wapi Azare?
Sherehe yetu ni ya tarehe 19 mwezi wa 9 kwa Mbala Stago, kwa heshima na taadhima.
Ya kuja kadi hiyo kaka Azare. Naomba uzingatie sana muda. Ya, usisahau zingatia kupendeza. Usisahau zaidi zawadi.
Kapu yo.
Ya, hiyo ni cap.
Au sio?
Ya, uhakika.
Ya, labda blaza na lolote lile la kuongea bwana, tumwachie kwanza mic.
Ya, labda niongee tu kidogo kwamba nimeshukuru kwa sababu nimepewa mwaliko na Mungu akisaidia tutakuwepo.
Tutakuwepo. Nakubali sana kakangu.
Asante sana.
Sisi hao mguu kwa mguu, mguu wangu na Riz Queen, mguu wangu na Gilene bwana, au vipi? Kuelekea sehemu nyingine, twende tugawe kadi.
Twende huu.
Pale mbona uko vizuri bwana, njoo kuongea. Vipi bwana, tumefika kwa mwalikwa mwingine kwenye sherehe hii hapa bwana ya L3 Girl au vipi?
Yeah.
Mike ni Gilene ndo ambaye anatambulisha kila kitu.
Za asubuhi.
Salama.
Ya, tumekuja mbele yako hapa.
Ndio.
Tuko na uzinduzi wa group letu la L3 Girls Together Weekend. Yeah.
Mpe kadi yake, mpe kadi yake. Mbona umeng'ang'ania kadi?
Mpe huko, mpe huko.
Ya, kadi hapa, hii kadi ipo single.
Ndio.
Sijui kama unaweza kapendelea couple au single.
Mimi napendelea single.
Ah, jamani.
Yapo.
Haya, karibu.
Haya, kwenye hiyo kadi zingatia muda mjomba wangu. Zingatia kupendeza, zingatia zawadi.
Kama kawa. Unyama ise.
Naamini unaweza kaniboa. Haya.
Usinipe na mimi niongee.
Lolote lile, lolote lile kuhusiana na situation hii hapa kuletwa.
Haya, poa poa. Sawa, mimi niseme kwanza asante sana kwa kupata mwaliko, maana mtu akikugei mwaliko ujue anakuheshimu sana.
Uhakika.
Ya, na kilichopo ni kwamba tuzingatie muda, vile vile tuzingatie kupendeza na tuzingatie zawadi.
Yeah.
Asanteni sana.
Uhakika.
Uhakika.
Unyama ise.
Au sio?
Weka wewe.
Ya sisi hao tena mguu leo jamani, leo mabosi zangu leo tutatembea sana. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi, tumefika sehemu nyingine bwana ya mwalikwa wetu kwenye sherehe hiyo hapo ya LC Girl au vipi?
Yeah.
Ambayo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 9, itakuwa ni ya moto sana au vipi?
So moto tu fire sana.
Leo nipo kwa Rizi wa Rizi, leo ndo ataongea kila kitu. Gilene ashatambulisha sana.
Za asubuhi.
Salama.
Naamkaje?
Ah, poa.
Aya, tuko mbele zako kakaangu, japokuwa upo mkazi samani.
Ndio.
Tuko mbele zako kupatia kadi ya mwaliko uzinduzi wa grupu letu.
Ndio.
Aya, hapa kuna kadi single na kupe. Sijui kama tukupe ya wapi.
Mimi naenda kama single, si unajua tena.
Uhakika.
Uhakika sana.
Haya, kwenye sherehe yetu kuna vitu vitatu vinahitajika kuzingatiwa sana: muda, kupendeza na zawadi.
Uhakika hapo kabisa.
Vugu vugu.
Hakuna kingine.
Atakuwepo.
Najua atakuwepo pale.
wewe nani
Sio?
Sasa kama vuguvugu atakuwepo, lazima pale kutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vimewaka sana, kwa sababu vuguvugu atakuwa pale Na uhakika utakuwepo kwa sababu watu watapendeza, zawadi zitaonekana na mishangazi iwepo.
Atakuwepo. Na mishangazi iwepo.
Iwepo.
Ipo na
Vuguvugu atakuwa pale.
Au sio? Nakubali sana kaka.
Hapo hapo sana.
Au sio? Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Tumemaliza mchakato wetu wa kumgawia brother kadi, brother for another mother, au vipi? Tunaelekea sehemu nyingine kwenda kugawa kadi kama kawaida yetu. Mguu wangu, mguu wa Riz Queen, mguu wa Gilene. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Tumefika sehemu nyingine kugawa kadi zetu bwana, au vipi? Mguu wangu wa Rizi pamoja na wa Gilene bwana, au vipi? Sasa hivi Rizi ndo mtambulishaji wa mambo yote. Kidawa.
Umeamkaje?
Kopo.
Mzima?
Ndio.
Mbona mnyonge sana kulikoni?
Naumwa.
Pole mwenzetu.
Shapo.
Haya, Kidawa hapa tuna kadi ya mwaliko wa sherehe ya madadazi kama jinsi mnatuitagitaga au madadazi. Tuna jambo letu tarehe 19 mwezi wa 9 itafanyika kwa Mbala Star. Kadi ipo single. Sijui nikupe couple.
Oh, nipe tu.
Haya, kwenye hiyo kadi hiyo kunahitajika vitu vitatu zaidi sana.
vikubwa Au sio?
Ya, tusaidie kuzingatia muda. Upendeze. Najua kupendeza hiyo ni halali wako. Uhakika kabisa, zingatia zawadi kwenye sherehe yetu hiyo siku.
Okay, poa.
Au sio? Kidawa, labda una lolote la kuongea kuhusiana na situation hapa ya wanawake wenzio kuja kukupa kadi bana.
Cha kwanza nimeshukuru tu. Nitakuwa pamoja nao mwezi wa 9.
Au sio? Kidawa kama kidawa.
Kidawa kama kidawa.
Au sio? Hapa tunafunga safari kwenda sehemu nyingine ya kwenda kugawa kadi bwana, au vipi? Nikiwa na Riz, nikiwa na Gilene. Leo ni mwendo tu mwendo. Au sio? Unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Hapa naona mapiskali wengi bana, au vipi? Sherehe hii hapa itakuwa kidogo ni tofauti sana bwana, kwa sababu unaona
Mazingi sana.
Au sio? Sina mengi ya kuongea, ngoja nimwachie Gilene afanye kazi yake.
Habari zenu?
Salama.
Yao yao. Tuko na Faima, tuko na dada wa da, mwana Dare. Tuko mbele yenu, tunakuja kuwaalika kwenye sherehe yetu ya L3 Girls Together Weekend. Tuko na jambo letu, tuko na zindua group letu tarehe 19 mwezi wa 9. Kwa karibuni. Zingatieni zawadi, zingatieni kupendeza sio shida zenu. Na muda, zingatieni na muda.
Wape kadi yao bana, wape kadi yao. Naona unang'ang'ania kadi sana.
Kuna kadi aina mbili. Kuna single na couple. Sijui nyewe wadada wazuri tuwapatie.
Mimi niko na mwangu baby. Akawa ni chiti sana, mimi tangu ni single.
Na mwenyewe nipo single.
Madada masingo, lakini Single ndo anapendezaga.
natafuta baby. Natafuta mpenzi, mbambie kule banitafutie baby wa nitoke naye.
Utoke naye.
Ukipata baby na kunabadilisha.
Ukitaka ukipata baby unabadilisha.
Nitafutie kwanza.
Au sio? Zungumza lolote kuhusiana na situation hapa ya kuja kuwapa kadi wenzenu wanawake ambao ni L3 Girl.
Tunawapenda sana na tunashukuru.
Asanteni sana.
Tumepata kadi. Sio tuliojulikana tumepata kadi. Wengine ndio watapata kadi hawajulikani.
Watakuwepo.
Watakuwepo vipi? Na walisema wanatafuta mabebi au sio?
Mabebi oli.
Na director wangu mimi mmoja hapa mshua sana au vipi?
Ndio na kitu pendana nampenda pia.
Anaitwa Director Zege au vipi? Director Zege, tayari ushapendwa mwanangu au vipi? Sisi hao bwana tunaelekea sehemu nyingine kwenda kugawa kadi kama kawaida yetu. Leo mchaka mchaka mtahani kwa sababu ya kugawa kadi. Au vipi? Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Hapa niko kwa Baba Juma bwana au vipi? Hapa niko na Sastomera.
Naye ni miongoni wa waalikwa wa siku hiyo hapo ya tarehe 19 mwezi wa 9 bwana. Mike sio ya kwangu. Arizi, lolote kuhusiana na swala hili hapa.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Yeah. Nakuja mbele yako kupatia kadi.
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongea.
Kadi ya mwaliko.
Yeah.
Yeah. Ya madadazi. Tuna sherehe yetu mwezi wa 9 tarehe 19 itafanyika kwa Mbala Stago. Kadi yako.
Au sio? Na bila kusahau siku hiyo hapo ndo siku special ya kuzindua.
Yaani hiyo siku ni siku special kwa ajili ya grupu yetu tunalizindua. Alafu kuna vitu hivi vitatu vya kuzingatia kwenye sherehe.
Sana.
Zingatia muda. Zingatia kupendeza, usisahau kuzingatia zawadi.
Sastomera
Hakuna mwingine, tunakukubali sana.
Au sio?
atakuwepo.
Haina noma, nimeshukuru sana kwa mwaliko wenu. Nadhani tutalifanya na tutafika kwenye sherehe, tutazingatia huo muda. Asante sana kwa mwaliko.
Au sio?
Amina.
Poa poa.
Nakubali sana mshikaji wangu.
Yeah, nakuamini sana.
Fresh tu.
Okay, Director Zege, twenzetu ndugu yangu. Mchaka mchaka mtaani kwa kugawa kadi bwana, au vipi? Kama unaona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Tumefika sehemu nyingine ya mwalikwa wetu bwana, au vipi? Rizi, sogelee, sogelee mama bwana. Hii hapa mic ni ya kwako.
Aya, vipi hali?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Samahani tumekuta kwenye kazi. Yeah, hapa tuko na kadi ya mwaliko ya madadazi. Tuna jambo letu tarehe 19 mwezi wa 9. Haya. Alafu kwenye hiyo kadi hiyo kuna vitu vitatu kabisa za kuzingatia. Kuzingatia muda ni walali. Kuzingatia kupendeza ni kawaida yako. Kuzingatia zawadi ndio usiseme.
Au sio?
Uhakika.
Labda lolote la kuongea kuhusiana na situation hapa mabimdada wa kijiji chenu kuja kukugawia kadi ndugu yangu.
Mimi nimeshukuru tu. Ila sina kingine cha kusema, labda tukutane kwenye tukio.
Au sio?
Yeah.
Ana kazi kwanza bwana.
Asante.
Au sio? Mchaka mchaka. Tumefika sehemu nyingine tena bwana, vipi? Kwa mgeni ambaye anatakiwa siku hiyo hapo ya tarehe 19 awepo bwana. Gilene, mpe kwanza kadi yake, halali yake, afu baadaye ndo.
Vipi hali?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Pole na kazi.
Nishapoa.
Samahani, tumekutoa kwenye kazi yako. Tumekuja mbele yako kuja kukuachia kadi ya mwaliko. Tuna jambo letu, tuko na zindua group letu la L3 Girls Together Weekend. Tarehe 19 mwezi wa 9 kwa Mbala Stago. Ya, kadi ni bure. Kuingia ni bure, ila mle ndani tutazingatia zawadi, kupendeza, hizo so shida zako, tunakujua, tunakuelewa na zingatia muda.
Kupendeza sio shida zangu. Hamna shida.
Labda lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na swala hili hapa.
Lolote la kuzungumza mimi sina, ila tutazingatia kwenye swala la pesa hivi.
Au si?
Nitaleta hela nyingi sana.
Pesa ipo.
Hela nyingi sana. Na labda shilingi ngapi ambayo bwana mkubwa ataenda kutoa pale?
Hii ni jamaa wanalitaja sasampa.
Wananijua hao.
Kujua.
Inakuwa ni sasampa.
Au sio?
Au sio?
Nakubali sana mzee wangu.
Poa poa, pamoja sana.
Yeah, mchaka mchaka mtaani bwana kwa kugawa kadi. Nikiwa na Reyes Queen pamoja. Tumefika sehemu nyingine tena na mabimdada au vipi? Ukiwacheki tunaona mabimdada hapa ambao wamevalia sare sare, na hapa niko na Reyes Queen, yeye ndo kila kitu kuhusiana na situation hii hapa bwana. Mic ya kwako.
Habari zenu masista?
Poa.
Usalama upo?
Upo.
Dada, mbona umepoa tena kitu?
Asogee, asogee vizuri, asogee vizuri aonekane.
Vipi? Toa mkono basi bana. Ya dada zangu, samahani kwa watu kwenye kazi zenu. Ya hapa kuna kadi ya mwaliko. Mwaliko wa sherehe ya madada. Ya. Hii kadi tuna jambo letu tarehe 19 mwezi wa 9. Kwenye hiyo kadi kuna watu, yani tunawaomba kifupi, mzingatie vitu vitatu: muda, zawadi Kupendeza. Najua so issue zenu zaidi sana hiyo. Yaani hao nawajua sana.
Au sio?
Yeah, hapa tuna dada yetu Mrs.
Wakali sana hao.
Babylon na kuna Rizo kama Rizo.
Yeah, labda wana lolote leo la kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa ya wewe mwanamke mwenzie kuwapa kadi.
Kama jambo gani sijaelewa?
Lolote tu lile kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa ya mwanamke mwenzenu kuja kuwapa kadi.
Yeah, sisi tumeipokea vizuri na tunategemea tutakuwepo, lazima tukuwepo.
Uhakika.
Uhakika.
Na zawadi zitazingatiwa kama ilivyo.
Yeah, tutazingatia na kuzingatia muonekano pia.
Usiseme.
Hizo hapo Riz Queen anasema sio shida zenu.
Sio shida zao, ni
Yeah.
Ya neno lolote lile kwa Riz, labda naye ana lolote lile ambaye anaweza akazungumzia kuhusiana na hili.
washikaji sana.
Na mimi vile vile sina kipingamizi.
Ndio.
Wanavyotaka wenyewe vile vile tuzingatie. Na shida.
Au sio? Nakubali sana sistangu. Au vipi mchaka mchaka mtahani kugawa kadi bwana, au vipi? Sisi hawa sehemu nyingine tena kwenda kugawa kadi bwana, au vipi? Naitwa Roy OG, ukipenda nita Edo Master, tutakuja kosea. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Tumefika sehemu nyingine tena ya kumpatia mwaliko wetu mwingine kadi bwana, au vipi? Hii hapa mic kwa ajili ya Gelene.
Vipi hali Rosie?
Rosie, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Maokoto.
Rizi ya kupisha, Rizi ya kupisha hapa.
Okay.
Hapo.
Mzima. Mzima. Tumekuja mbele yako shoga yangu BFF kuja kupa kadi ya mwaliko ya uzinduzi wetu wa group letu la L3 Girls Together Weekend. Tutakuwa na uzinduzi wa group letu tarehe 19 mwezi wa 9. Nipe kadi hizi.
I say.
Yeah, Rizi ndo ambaye anabeba kadi za masingo bana.
Za single.
Sasa kwenye hiyo kadi ndugu yangu, zingatia muda, zingatia kupendeza, najua sio vitu vyako, na uzingatie zawadi.
Zingatia vitu vitatu. Sio shida zake kupendeza. Zawadi. Kiingilio ni bure.
Kiingilio ni bure.
Kiingilio ni bure.
Haya, kadi imefika kumwakili kwa say.
Nani?
Haya.
Twende tumalizie hapo.
Nimepokea kadi. Imefika kwa Mrs. Maokoto.
Au sio?
Yeah.
Maokoto yapo, maokoto yapo.
Atakuwepo.
Yapo.
Zingatia kwanza jina linasemaje?
Zingatia jina.
Mrs.
Jina lenyewe
Maokoto.
Yeah, jina lizingatiwe.
aliombi maneno mengi.
Wasichana ambao wanayowakilisha kijiji chetu vizuri yale tu.
Hakuna kingine, zingatia, ndo mambo yetu hayo.
Au sio? Ya, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Sisi hawa tena mchaka mchaka kitaani kwa ajili ya kugawa kadi. Sisi hawa mguu wangu wa Gilene, mguu wa Rizi, tunapayuka, tuna fly. Mwanzo kataka bukatekate ubo. Hapo mandazi yapo.
Mane. Halo halo be mwalaji.
Mrs. Frankie. Vipi?
Yupo.
Amani ipo? Kuna wageni.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, au vipi? Hapa tupo kwao Champion Boy, au vipi? Hapa tupo kwao Frank bwana, na hatufanikiwa kumkuta jamaa, ila mdogo wake yupo bwana, nahisi wakimwasilishia ambavyo tunavyovitembeza vitamfikia.
Vipi hali?
Fresh sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Tumekuja mbele yako, tunakuja kukupa kadi.
Kadi.
Kadi ni ya Friends. Hii kadi sasa tumefika hapa tumemkuta yupo.
Safi sana kabisa. Imefika.
Ya ametoka, akija tuweze kumfikishia kadi yake hii kwa heshima na taadhima.
Lazima ifike. Asante sana. Hii itafika kabisa.
Na maelezo zaidi hujamfafanulia vizuri, ungefafanulia.
Ya, ni ya uzinduzi. Uzinduzi wa group letu la L3 Girls Together Weekend.
Oh.
Yeah.
Sana.
Itakayofanyika tarehe 19 mwezi wa 9 kwa Mbala Stago Eletwa.
Nakubali sana. Mwanangu, labda una lolote ile ambayo unaweza ukawekeza kuhusiana na kadi hapa.
Hakuna lolote la kuongea maana naona sherehe yenyewe naona imeandaliwa kibabe zaidi.
Au si?
Ila imefika hii.
Imefika.
Imefika.
Alafu kingine cha kuongezea.
So kila kitu atasoma huko maana
Kimeandikwa huko.
Kimeandikwa huko.
Au sio?
Angekuwepo tungemwambia mwenyewe ila hayupo.
Ndio. Tupo kitaa mchaka mchaka bwana, au vipi? Tupo mtaani. Tunazidi kwenda nagawa kadi zetu bwana za tarehe 19 mwezi wa 9, siku hiyo kitawaka bwana Eletro pale kwa Mbalasago. Jambo. Hivi vya nani muvipange sana hivi ndio ni hivi vya wazee hivyo. Kama unavyoona hapa tulikuwa kwa Rich Kelo bwana, na tulimkuta mke wake huyo hapo ambaye tumemwasilishia kadi yake rasmi bwana, au vipi? Hamna shida, tupo kitaani kwa ajili ya kwenda nagawa kadi, au vipi? Niko na Race Queen pamoja na Gilene, na pale wako na mke wa Rich Kelo wamemshamwachia kadi yake pale. Sisi hao kitaani bwana, mchaka mchaka mpaka wageni wetu wote ambao tumewaandalia kadi zao ziishe. Tumefika tena au vipi kwa mwaliko mwingine ambaye tunaye hapa mbele ya skrini za Benety Media. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea, mwachie tu Riz Queen amalize kazi yake bana.
Vipi?
Safi.
Nzima. Umeshindaje? Msosi tayari au bado?
Bado.
Bado. Haya. Ya, tupo mbele zako hapa. Tuna kadi yetu ya mwaliko ya sherehe. Ya, itafanyika tarehe 19 mwezi wa 9. Kadi yenyewe ndio itafanyika kwa Mbala. Alafu kuna vitu vitatu vya kuzingatia.
Au sio?
Yaani bora upoteze skopo lakini usikose kuzingatia hiyo sehemu. Cha kwanza ni muda. Cha pili kupendeza. Sio issue za tunajuana.
Kawaida.
Sio issue zetu. Cha tatu zawadi mamangu. Yeah. Ndo yani ndo hayo tu, hakuna mengine.
Hakuna mengine.
Yeah.
Labda na lolote ile la kuzungumzia kuhusiana na situation hapa mwanamke mwenzio kuja kukaribisha kwenye sherehe yao hiyo hapo ya tarehe 19.
Mi nimeshukuru kwa kadi yenu, ila na machache nataka kujua kuhusu hii kadi.
Yeah.
Kama inahusiana na nini.
Asante sana.
Nzuri sana, swali nzuri sana.
Yeah, hiyo kadi inahusiana na uzinduzi wa group. Yeah, grupu letu la Electra linaitwa Electra Together Weekend. Aha.
Asante sana kwa kuniheshimisha na kunipa aliko yenu.
Amina.
Au sio?
Tuko pamoja.
Nakubali sana sistangu. Ya mchaka mchaka kitahani bwana, au vipi? Nipo kitaa na Riz na Gilene. Kwenda nagawa kadi bwana, tujamaliza mchakato wetu wa kugawia wageni waalikwa siku hiyo hapo kadi. Tunaenda pengine.
Mama na
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa au vipi? Hapa tumefika sehemu nyingine tena ya kumpatia mwalikwa wetu mwingine kadi, au sio? Ngoja kwanza nije tena kwa Riz kwa sababu mic sio ya kwangu, mic hapa ni ya Riz Queen kwa ajili ya kutambulisha mambo mengine ambayo yanaendelea.
Kaka vipi?
Fresh.
Mzima.
Niko poa.
Ya harakati.
Ziko poa.
Samahani kama tumekusumbua hivi.
Ndio.
Ya hapa tuna kadi ya mwaliko.
Okay.
Ya sherehe, tuna uzinduzi tarehe 19 mwezi wa 9.
Ndio.
Ambayo itafanyika kwa Mbala Stago Electra.
Okay, sherehe imesema ni grupu gani?
Hii grupu letu linaita LSC Together Weekend. Yeah.
Okay.
Mpe kadi yake, mpe kadi yake kwanza, shike kadi yake.
Hiyo ni kadi ambayo ipo single.
Ndio.
Sijui kama nikupe kapu au
yote fresh tu, hata hii single inafaa.
Haya, wanasemaka notable. Hapo kuna mambo haya matatu ya kuzingatia.
Au sio?
Uhakika. Hapo inatakiwa uzingatie muda.
Ndio.
Zingatia kupendeza. Najua sio vitu vyako.
Okay, Haina shida.
kupendeza. Zingatia zawadi.
Usihofu kabisa, hilo ndio shida yote.
Au sio? Ya, labda lolote ile la kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa ya mabimdada kukuletea kadi.
Ya, mimi niseme tu kwamba shukrani kwa harakati zozote za kuanza kuandaa kadi hii hapa. Ya, vizuri sana, tutakwenda kuliona ambalo wameliandaa katika sherehe yao.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana kaka. Ya, ngoja kwanza nimwambie mgeni si kidogo tumeshana mgeni eh? Mgeni anaweza akatupisha kidogo tuongee na group hili hapa. Ya. Hapo tayari kabisa tumemaliza. Okay, tuzungumzie kuhusiana na sherehe hii hapa na kundi hili hapa au vipi? Labda mna lolote lile ambalo mnaweza mkaambia watazamaji ambao wako Checheni, USA na sehemu zingine zote ambazo watu ambao wametoka hapa nyumbani kwetu na kuambia kuhusiana na sherehe hii hapa. Ngoja kwanza nianze huko kwa Gelene.
Kwanza tunashukuru sana tu tena sana kwa muda wenu. Pili, kwa yote ambayo tumemfikishia kadi na kwa yule ambaye labda tumemsahau tukumfikishia kadi. Karibuni tu sana.
Ndio.
Yeah. Chakula kipo Pombe ipo, Maji yapo, mademu wapo, Mishangazi wapo, yani kila kitu kipo.
au sio? Ndio. Au sio?
Mapisi maokoto
Karibuni.
Wadada kujaelewa ndio kawaida yao.
Au sio?
Ya, kila kitu kipo.
Kipo.
Kwa karibuni. Tarehe 19, zingatieni tarehe 19 mwezi wa 9.
Au sio?
Ya.
Nakubali sana.
Ndio.
Ya, kama unavyosikia ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi, nilikuwa na L3 Girl Together au vipi, na walikuwa na mchakato wao bwana wa kugawa kadi kwa sababu ya tukio ambao wameliandaa, tukio kubwa sana ambalo litafanyika kwa Mbalatago L3 pale au vipi? Siku hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 9 wanakuambia L3 kitanuka bwana au vipi? Wameandaa mambo makubwa pale kwa yoyote yule ambaye alipewa kadi anakaribishwa siku hiyo hapo kwa heshima sana tarehe 19 mwezi wa 9, na yule ambaye hajapata kadi anaweza akadondosha comment akatafuta wafanyakazi wa Benety Media yote yule pale ili kwa kupata kadi zaidi. Ulikuwa nami mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, tutakuja kosea. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada. Bye bye.